Kiboko TV.
Sasa ukirudi kwenye upande wa ushahidi, wamehukumiwa kwa sababu walitambuliwa na victim. Victim ni mhanga ambaye ndio yule binti alikuwa shahidi namba 3. Sasa shahidi namba 3 yeye wakati tunamhoji, sijui kama aliandika, alisema yeye alitongozwa na mtu anaitwa Kiboi, ndo alienda kufanya naye mapenzi na akaenjoy, kulikuwa hakuna shida. Walioingia walikuja wao kumlawiti baadaye. Hicho ndo kilichojiri toka mwanzo. Sasa kama alitongozwa akakubali akaenda akafanya mapenzi akaenjoy na hawa wakaingia baadaye, kwa hiyo aliwezaje sasa kuwatambua haraka haraka watu ambao wameingia usiku na wakampiga vibao? Kwa sababu wanasema walimpiga vibao, wakaanza kumuingilia kinyume na mbele ya maumbile. Binti alisema yeye ameingiliwa kinyume na mbele ya maumbile na mbele kwenye kiungo, viungo vya mwanadamu, ile eneo la kinyume sisi tuliuhoji sana, kiko wapi? Hatukijui mpaka leo anahukumiwa, hatujaambiwa sehemu ya nyuma ni ipi na mbele hatujui mpaka leo. Sasa ukiacha ushahidi wa yule binti ambao muda ulikuwa huo wa usiku na taa na kila kitu, bahati nzuri Mheshimiwa Hakimu ametusaidia sana leo. Anasema utambuzi wa gwaride ulikuwa na mashaka na haukubaliki kwa sababu haukufuata utaratibu, isipokuwa anakubali.
Kiboko.